Haya yako kiroho na yako kimwili pia, ukampa kanuni hizo tatu ili Bwana akaweze kusimama kwazo. Ninajua katikati yetu tuliomo katika ibada hii, katikati ya wale wanaosikia neno lako, wapo watu wanapita kwenye hali ya changamoto nzito, wakati mwingine hofu na wasiwasi, kila akitaka kufanya jambo hofu inatangulia, na hivyo anashindwa kulifanya. Kusimama katika jina lako Yesu. Ninajua kila mmoja utamsaidia kufanya uthubutu. Ninajua wengine wapo wagonjwa, wamepita kwenye changamoto za kuugua, wamekata tamaa, wamefikia hatua na kujiona ya kwamba sisi hatuwezi. Familia nyingine zinauguza, watu ni wagonjwa. Kwa jina lako Yesu, ninaomba ukawainue sawasawa na neno lako, kila mtu katika malengo yake, kijana, mzee, mama, baba, kwa jina lako Yesu tusaidie kama kanisa kusimama imara, ili Mungu tukasimame na ushujaa, ili Mungu tukaenende sawasawa na neno lako, kwa jina lako Yesu, sawasawa na sheria yako. Baba, asante kwa ajili tunajifunza kupitia watumishi wako Yesu Kristo kama mwanadamu mwenzetu. Yeye alipopita kwenye changamoto, hatimaye aliamua kukutii wewe, aliamua kukufuata wewe, nawe ulimsaidia akashinda. Tusaidie na sisi tushinde katika mawazo yetu, katika njia zetu, katika malengo yetu, katika mipango yetu, kwa kuwa tumeomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.